Habari, naitwa Bupe Berrums, ni mdau wa malezi kutoka Familia Kwanza Consulting Firm, taasisi inayojihusisha na utoaji wa elimu ya malezi kwa jamii. Siku ya leo naomba tukumbushane tu kitu kidogo kuhusu umuhimu wa sisi kuwapenda watoto wetu. Kuna baadhi ya wazazi na walezi unakuta anampenda mtoto wake au anamfurahia mtoto kwa sababu amefanya kitu kizuri, labda kwa sababu amemletea matokeo mazuri au ana tabia ambazo zinamfurahisha au tu yani anaona kwamba mtoto wake amekamilika na kila kitu ambacho kinamfurahisha. Lakini naomba tu niwakumbushe kwamba watoto wetu ni watoto wetu na tunatakiwa tuwapende kwa sababu ni watoto wetu. Unatakiwa kumpenda mtoto wako kwa kuwa ni mtoto wako, kwa kuwa ni mwanao, si vinginevyo. Kwamba mtoto wako, kwamba akifanya vibaya ni mtoto wako, akifanya vizuri ni mtoto wako. Kwamba ule wakati ambao labda anashangiliwa sana ni mtoto wako, hata ule wakati ambapo anazomewa ni mtoto wako. Nyakati zote unatakiwa umpende mwanao, kwamba tuwapende tu kwa sababu ni watoto wetu, tusitafute sababu ya kutufanya tuwapende watoto wetu. Kuna wazazi, mtoto labda pengine ni binti amerudi nyumbani na ujauzito, mzazi mwingine anamfukuza mtoto au anamtamkia maneno ya kumuumiza au kumkataa. Huyo mtoto ni wako, aibu yake ni yako, furaha yake ni yako, chochote kile anachofanya kinakuhusu. Hata ukisema umemkataa, lakini bado kwamba jamii, watu wote watatambua kwamba ni mtoto wako. Kwa hiyo mpende tu. Na zaidi, mtoto ambaye anafanya vizuri ni rahisi sana kumpenda kwa sababu anapendeka. Anafanya vizuri darasani, ana tabia nzuri, wewe mwenyewe anafanya iwe rahisi wewe kumpenda, unafurahia kumpenda. Lakini upendo tunajua ni kupenda vile visivyopendeka. Upendo wenyewe ni kupenda vile ambavyo vinaumiza, kwa sababu ni mtoto wangu, ana tabia mbaya lakini bado ni mtoto wangu, natakiwa kumpenda, natakiwa kumjali, sitakiwi kuchoka kumsaidia, kama ni kumuonya, kumwelekeza. Mtoto wangu labda amefanya mtihani wake, amekuja labda na zero, kwamba sitakiwi kuangalia zile hela ambazo nilikuwa ninaweka. Ni huyu mtoto ambaye amekuja na haya matokeo mabaya, bado ni mtoto wangu, ananihitaji. Kwamba zaidi anapokuwa pale chini, watu wengi wanakuwa wamemwacha, labda ndio wengine wanamzomea tu. Natakiwa nimfuate pale chini, niwe naye mwanangu, nimtie moyo ili aweze kuinuka na kusimama tena. Nafikiri tumeshasikia cases mbalimbali ambapo unakuta labda mtoto amefanya vibaya, pengine matokeo ya form 4 au ni darasa labda la 7 au matokeo yote yale, au amefanya tu kitu ambacho ni kibaya, amepatwa na kitu kibaya, pengine kutokana na namna ambavyo mzazi anapokea au jinsi ambavyo anamfahamu mzazi wake, au wengine huwa wanaamua kujidhuru ili tu kwa sababu anaona sasa labda mzazi wangu anaona mimi nimemwaibisha, ni aibu, au ndo akubaliki tena. Kuna wanaokatisha hata uhai wao au wanajiingiza pengine kwenye tabia mbaya zaidi. Kwa hiyo kama wazazi tujitahidi tu kuwapenda watoto wetu. Naelewa sio rahisi pale ambapo mtoto anakuwa anafanya vitu vya kuumiza sana, ila tujitahidi tuwapende tu pia, ili itusaidie tusiwe na matarajio makubwa sana kwa watoto wetu. Tujue tu watoto ni binadamu ambao wanaweza wakatufurahisha na wanaweza wakatuumiza pia, ila wanabaki kuwa watoto wetu. Kwa hiyo tuwapende, tuwafurahie. Na kwa kuwapenda simaanishi kwamba usimonye mtoto wako, usimfundishe mtoto wako sawa sawa, usimwelekeze. Kwamba kumpenda haimaanishi kwamba uache kuwa mzazi, haimaanishi kwamba uache kuwa mlezi, kwa sababu kama unampenda, naamini utajitahidi kufanya kila ambacho unaweza kufanya ili kumsaidia huyu mtoto kuwa sawa. Pale pa kumuonya utamuonya, pa kumwadhibu utamwadhibu, lakini utafanya vyote hivyo kwamba kwa upendo. Upendo ndio utakuwa unakuongoza, upendo ndio utakuwa unakusukuma kumfanyia mtoto wako yote hayo. Kikubwa ni kwamba usimkatie tamaa mtoto wako, usiache kumpenda mtoto wako, hata kama watu wengine wote watamkataa, watu wengine wote watamkimbia, bado ni mtoto wako. Mpende na mpende kwa sababu najua inawezekana. Yes, sio rahisi kwa sababu kuna watoto wanaumiza, lakini naamini hata sisi sio wakamilifu. Kuna ambao tumewaumiza labda hata na wazazi wetu, lakini hawajawahi kutukatia tamaa, hawakuwahi kutuchoka. Kuna sisi tusiwachoke watoto wetu na tusichoke kulea. Tusichoke kulea.